Hello guys, good evening, good morning, good afternoon. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Yes, this is East Africa. Now is evening around 8 p.m. So I have come to check how my chicks wanaendelea, na unaona wako vizuri, wako active, wanasonga. Hapa ni broiler na kuroiler together in one cage. Yaani hapa ni kutumia tu kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa wameanza kutumia basins. Siku mbili za awali walikuwa wanatumia chini kwenye magazeti, nilikuwa nawawekea chakula hapo chini ili wapate nguvu ya kuweza kuruka kutumbukia kwenye haya masinia. Na sasa wanakula kwenye haya mabasins. Unaweza ukaona wengine wako very busy hapa, wamenikimbia hapa. Wakisikia sauti wanakimbia, but they will come back. Unaona, na wanakunywa na maji eh. Haya maji nikiwawekea kwenye hivi vyombo wanakunywa 24 hours ndo nabadilisha. Sio nimewawekea saa hizi nabadilisha kesho jioni. Sio kwamba eti unawawekea saa hizi kesho asubuhi unatoa unamwaga dawa nyingi, kwa sababu hawa hawawezi kumaliza dumu kwa masaa 12. So ni 24 hours. What you are supposed to do is to make sure the drinkers are very neat and the water that you are going to give them with the medicine are very pure, ili kwamba wawe salama na wasishambuliwe na magonjwa kutokana na uchafu wa vyombo na pia uchafu wa maji. Kama maji yako ni safi na salama na vyombo vyako viko very, very well cleaned, kunakuwa hakuna shida kabisa. 24 hours ndo nabadilisha maji. Yakifika 24 hours wanakuwa wamemaliza maji yote na nakuwa sijapoteza kitu. Mchakato ndo unaendelea. Hawa unaowaona weupe kabisa hawa ni broiler, wako 100 hapa, lakini hawa unaoona wamemingo rangi hawa ni kuroiler. Kuna K kuroiler na kuna B broiler. Hapa nimewachanganya pamoja. Lengo ni kuokoa muda, lakini pia heka heka za hapa na pale, uende chumba hiki ubadilishe, uende huku ubadilishe. Kwa sababu wamekuja pamoja, wametofautiana masaa tu, nikaamua kuwaweka pamoja. Na hii ni sehemu yangu ya research kuona, je, nikiagiza vyote kwa pamoja na vikaja pamoja, can they live one room wakiwa hivi wadogo? Najua wakiwa wakubwa hawawezi. Broiler wakali, broiler wanachangamka sana, broiler wakikua wanazubaa sana, lakini katika umri huu nimeona inawezekana, na unaweza kuona wanachangamka, wanakula, yani wako busy kula, na wengine wamesha shiba hivi wanajiandaa kulalalala. Kesho tunabadilisha magazeti. Kesho nitaangalia kama tutawawekea magazeti mengine au tutatoa, lakini haya ni magazeti tuliyoweka mara ya kwanza tuliwapokea. Tuliwapokea siku ya Jumatano na kuhesabu tumeanza kuhesabu Alhamisi, ndio siku yetu ya kwanza. Kwa hiyo chanjo yao ya kwanza watapata Alhamisi after siku 7. Siku ya saba itakuwa ni Alhamisi. Alhamisi to Alhamisi, yes. Kwa hiyo watapata chanjo siku ya Alhamisi asubuhi, chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda, tunawajali na ndiyo maana tunawaletea vitu moto moto. Hapa wako 300. Broiler box moja linauzwa shilingi 200,000 na broiler box moja linauzwa shilingi 150,000. Kwa hiyo 150,000 mara mbili ni 300,000 plus 200,000 ya broiler ni 500,000. Kwa hiyo hapa nina 500,000 ambayo ndo nimeitumia kununua hawa vifaranga wote, na kufanyia hii hesabu ili kukuonyesha kwamba unaweza kumudu kama tu ukijipanga vizuri. Sasa broiler wanakula mifuko miwili mpaka mitatu, mitatu mpaka minne mpaka wafikishe sokoni. Kwa hiyo tunanunua mifuko miwili ya starter, watakula starter wiki 2 na watakula grower wiki 2.
Maana yake wakishafunga wiki 2 broiler tunawatenga na hawa broiler. Wakati broiler wanaendelea na starter mpaka watimize mwezi, broiler watakuwa wameanza grower. Kwa hiyo tutawatenga. Kwa hiyo sasa mifuko minne ya broiler umemaliza kazi mpaka unawaingiza sokoni. Labda kama watachelewa, soko litachelewa kidogo, unaweza kufika mpaka mifuko mitano. Mfuko mmoja ni 75,800, 78,500. Unazidisha mara tano, unapata hiyo bei. Ukishapata hiyo bei utajumlisha na 200,000 uliowanunua hawa broiler kwa broiler 100. Kwa hiyo ukijumlisha ndo mtaji wako. 200,000 ukijumlisha themanini na 78 mara mbili mara tano mara nne, tuseme mara nne mara tano, jumlisha hapo utapata kitu kama 300,000 na kitu hivi. Kwa hiyo ukiwa na 500,000 na kitu ni mtaji broiler wako umeanzishia toka siku mwapokea mpaka unawaingiza sokoni. Sasa ukija kuuza hawa broiler inategemea sasa na mazingira ulionayo. Kama mimi huku nauza shilingi 10,000, nikiuza hao napata 1,000,000, 500,000 yangu faida, alafu nyingine narudisha soko, narudisha kwenye mradi. Kwa hiyo inawezekana tu mambo hayo jamani. Taratibu ukiwafuga hawa broiler wanaweza kukusaidia kukupa mtaji kwa haraka ili uweze kuja kufuga broiler na Sasso. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni kujipanga tu na kujiandaa, usikurupuke, ni ujipange tu na ujiandae, mambo yote yatakuwa sawa. Nawapenda sana, nawapenda na wajali na wathamini na washukuru sana pia kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika chaneli yetu, kuikuza chaneli yetu. Kwa kweli ninahamasika, ninafurahi, ninawashukuru. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Wanatumia Bezens. Wanatumia Bezens. Hizi Bezens zinapatikana Dar es Salaam. Vifaranga wa broiler wanapatikana Dar es Salaam, lakini sasa kwetu huku tunapata kutoka Iringa. Mawakala wako mikoa yote ya Sasso, mikoa yote ya Tanzania kuhusiana na Sasso. Kuhusiana na broiler ni Dar es Salaam. Ninawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Lakini tembelea channel ya Ada GTV, mwanafunzi wa ufugaji kutoka Testimony Kuku TV School. Tembelea katika chaneli yake, at least usubscribe, ushare, ucomment, umtie moyo huyu mtoto wa kidato cha nne ambaye ameamua kuingia kwenye ufugaji. Sasa ameenda kufanya mitihani yake ya mwisho, akitoka anazama kwenye ufugaji. Yeye ndo ameamua kujiajiri kwa staili hiyo, na sisi tumempokea, tumempa nafasi. Kwa hiyo na nyinyi mkiweza, naomba mumpokee. Tunawapenda sana jamani. I love you my people. Ciao.